Leo mashabiki wa Simba ndio tunaongoza kutoa maneno yasiyofaa juu ya wachezaji wetu. Kuna mashabiki wa Simba wanaamini kwamba wachezaji wa Simba sio binadamu. Maana yake unapoamini kwamba mchezaji binadamu kama wewe, amini hata wewe kwa siku unaamka vibaya kwenye kazi yako.
Ndio.
Vipi wewe kama unaamini kwa siku unaamka vibaya kwenye kazi yako, kwa nini siku usiamini kwamba leo Elie Mpanzu naye ameamka vibaya kwenye siku kwenye kazi yake? Kwa hiyo mimi nazungumza neno kwa mwandishi wa habari, na imani kama umeliona hilo, tumia kipaza zako sauti vizuri kuambia mashabiki wa Simba waamini kwamba iko siku mchezaji anakosea, iko siku mchezaji anafanya.
Vizuri.
Actually wanamsema ni Doumbia, ndio kwa asilimia kubwa wanamsema kwamba anashindwa
Na ndio ingizo jipya na ndio kwanza anaanza.
Wamemwona katika mechi ngapi?
Ameanzia CECAFA kule dhidi ya Mogadishu mechi ya kwanza mpaka leo hapo jana dhidi ya Young Africans.
Kwa hiyo wao kwa sababu hawakumuona hapa ndio wamefika mahala kuhukumu kusema kwamba sio mchezaji. Hayo ni maoni yao na mtazamo wao. Kwa hiyo mimi binafsi kama Kisugu niendelee kuwaheshimu katika mtazamo wao na maoni yao, lakini jiulize, Doumbia alipewa nafasi ngapi za kufunga akakosa jana?
Pata.
Kwa nini wasishtumiwe jana? Kuna wachezaji wamekosa magoli, hata mlemavu wa macho alikuwa na uwezo wa kufunga.
Mazungumzo ya kina nani?
Wamesema kwamba mchezaji hafai. This is the football. Kila mmoja atasema la kwake, lakini tunaamini Doumbia ni mchezaji wa Simba na atafanya vizuri kwenye Simba.
Ni kama mbinu za kocha Steven Barker ziliingia ndani ya kocha wa Young Africans. Hilo uliliona?
Mimi sijaliona mwandishi, labda kama wewe umeliona is okay. Mimi sijaliona.
On target ya dakika za jioni. Hii inaonyesha ni kama vile mzidiwa kwenye upande wa block, hususan mid block na low.
Mpira ni mchezo wa wazi na mpira ni mchezo wa mbinu.
Ndio.
Nimesema first half tulicheza vizuri, second half mpinzani akachukua mchezo akafanya vizuri akapata goli. This is football. Haiwezekani timu ikifungwa mechi moja useme mwalimu hakuwa na mipango ya mchezo.
Ndio.
Shida, kuna baadhi ya waandishi mnatumika vibaya kwenye media hizi. Tumieni maiki zenu vizuri kwenda kujenga, msitumie maiki zenu kwenda kubomoa.
Ndio.
Nendeni mkaambie washabiki wa Simba, mechi ya jana ilikuwa ngao ya jamii, imepita. Kuna mechi zaidi ya 30 kwenye ligi ya NBC zinakuja.
Ndio.
Leo waandishi mmeshika jana jana, lakini kumbukeni miezi miwili iliyopita Simba hii ndio inamfunga Dar es Salaam Young Africans pale pale Zanzibar.
Ndio. Na kubeba na nini kombe la Muungano.
Hili mbona msemi? Leo mmeshika Doumbia, Doumbia, wai Doumbia? Mmetumwa eh?
Hapana.
Ila
Ni maneno ya mashabiki ndio
mchezaji amefika Tanzania, amecheza mechi nne na goli mbili. Leo ndo mchezaji ambaye anaonekana kwenye nchi hana uwezo.
Rai yako ni ipi sasa?
Sisi wana Simba tunaendelea kuwa na imani na Ibrahim Doumbia, tunaamini mchezaji wetu, tunaendelea kumpa support yetu kupitia ninyi waandishi wa habari.
Umetoka kuzungumza
Najua ndugu yangu Shomari Kapombe captain anafuatilia sana online hizi, ende akakae na vijana waambie wasiangalie mitandao, wafumbe macho yao, waende akaifanyie Simba mazuri, wakapambane kuhakikishia Simba anapata point tatu zile nani Kagera Sugar. Yako maneno mengi yatazungumzwa leo. Kuna mtu anamzungumzia Ibrahim Doumbia, kaanza darasa saba mpaka form 4, hata timu ya shule hajawahi kuchaguliwa na nadhani hajawahi kupiga, lakini huyu leo ndio amekuwa fundi kwenda kumjadili Ibrahim Doumbia.
Ndio. Sahihi.
Lakini mashabiki mna jicho la kuona pia.
Nasema
Mashabiki pia mna jicho la kuona.
japokuwa tunaona, lakini mpira ni taaluma, tuiachie taaluma ifanye kazi yake.
Umetoka kuzungumza
Leo hii kibaya zaidi, mwandishi wa habari uliosomea uandishi, inaonekana unajua mpira zaidi kuliko ni aliyosomea Steven Barker. Kwa nini hamheshimu taaluma ya mtu? Kwa nini nyinyi muamini kila kitu mnajua? Leo hii mnakwenda kumzungumzia mwalimu, mnasema mbinu kaushiwa. Mwalimu ambaye ana miezi 8 kwenye nchi ndio mechi ya kwanza anapoteza miezi 8 toka ingie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Si ndio huenda amekutana na kiboko yake.
Huyu ndio tena kiboko yake tumekutana naye mara nne.
Ah, kiboko.
Kongo wote nasema Mnaosema kiboko yake aliyemfunga jana, tumekutana mara ngapi?
Ndio.
Nipe matokeo ya michezo minne aliyokutana nayo.
Kiboko msauzi.
Kiboko yani msauzi maana yake.
Nasema nipe, kwani kulikuwa na mechi pale kati ya Steven Barker na kocha wa Yanga au kulikuwa na mechi kati ya Simba na Yanga?
Bato ile mbinu.
Simba na Yanga, lakini bato za kimbinu. Kwa mbinu ni walimu wawili hapo.
Timu bora jana imekosa matokeo.
Na sio timu bora
Timu bora jana imekosa
matokeo.
Kuna muda mwingine timu bora inaweza kukosa matokeo kwenye pitch. Mimi naamini tulikuwa bora first half, tulikuwa na haki ya kuimaliza mechi. This is football.
Ni dhahiri sasa unadhihirisha kwamba ni kama eneo la fitness haliko sawa.
Unanisemea?
Tumetoka kuzungumza kwamba mlikuwa bora dakika 20.
Sikusema hilo. Nimesema timu bora. Kuna muda unaweza kuwa bora lakini ukakosa nini? Matokeo.
Dakika 20 mlikuwa bora first half.
Dakika unasema wewe. Nimesema timu bora jana imekosa nini?
Matokeo.
Hakuna neno dakika hapo.
Lakini hiyo first half ulizungumza, umesema kwamba mlikuwa bora, lakini hata on target pia mkupata.
Na ndio maana nikasema kuna muda timu bora inaweza kukosa nini? Matokeo.
Basi
Jana timu bora imekosa matokeo.
Kete ya Yanga iko wapi ya kuwazidi Simba kila mnapokutana mara kwa mara?
Wewe mwandishi, mtazamo wako. Nimekwambia tumekutana nao mechi nne. Tuhesabu mechi nne tumekutana nao, afu naambia Yanga katuzidi kete na kubaliana laki moja.
Jana mmeingia mkiwa na advantage kubwa sana.
Twende taratibu. Sio jana, wewe umesema Yanga anatuwini kwenye kete. Mwaka huu nimesema Yanga tumekutana mechi ngapi?
4.
Hesabu mechi ya kwanza nani kafungwa?
Yanga.
Mechi ya pili nani kafungwa?
Mkasare.
Mechi ya tatu nani kafungwa?
Mechi ya mwisho dakika 10, dakika 10 goli 2.
Twende taratibu mwandishi. Twende mwandishi. Kwenye mechi nne ukizigawanya, Simba kafungwa mara ngapi? Yanga kafungwa mara ngapi?
Yanga ni bora kuliko Simba.
Kabla ya ubora tujauangalia step by step, one by one, one by two. Swali, kwenye mechi nne walizokutana, ili tukubaliane kwamba Yanga anatuwini kwenye mechi nne, matokeo yalikuwaje?
Mmekuwa bato sawa.
Kama bato sawa, neno la kutuwini ulipata wapi? Matumwa. Kama bato sawa, ngoja ngoja ngoja.
Tunaangalia mechi ya mwisho.
Kama bato sawa, neno la kutuwini umelipata wapi?
Mlikuwa mnaonekana nyie Simba mna
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Yes, hapa maeneo ya Kaburi Moja. Mimi naitwa Samuel Gerard, hii ni Neli TV. Tuko na mshabiki wa Simba Sports Club Kisugu. Habari yako na pole kwa matokeo, lakini pole pia kwa kupoteza trophy la kwanza msimu huu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko na afya njema. Nimefika salama kutoka Zanzibar, nimeingia jiji la Dar es Salaam. Yote kwa yote ni mapenzi ya Mungu. Kuna muda mwingine unamshukuru Mwenyezi Mungu katika kile ambacho kilichotokea, lakini pia unamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa moyo wa ujasiri, kuna namna ambavyo ukipambania kile ambacho unachokwenda kukipambania. Kwa hiyo kimsingi lazima tukubali mpira na matokeo, na haya matokeo ya mpira ambayo wamekwenda kupelekea tumepoteza mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika ngao ya jamii. Kwa naamini kwamba mchezo ulikuwa ufunguzi kuelekea kwenye ligi ya NBC. Kikubwa wana Simba ni kujipanga kwa pamoja, kushirikiana, kuona namna ambavyo nakwenda kusupport team ili kwenda kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC.
Wapi ilipofichwa siri ambayo waliwafunga wapinzani wenu, lakini wapi pia mlipofeli mpaka mkaweza kupoteza?
Simba haijafeli, ni matokeo ya mpira. Mimi naamini kwamba wachezaji walipambana vizuri. First half tulicheza vizuri, second half wenzetu wakachukua game, wakapata nafasi moja, wakaitumia vizuri. This is football. Kwa hiyo kwangu ukiniuliza, kuna muda mwingine lazima niseme timu bora imekwenda kukosa matokeo, timu ambayo sio bora imepata nini? Matokeo. Kwenye mpira ni vitu vya kawaida vinatokea.
Kwa ukimtazama kocha Steven Barker kwa dakika 15 za kwanza alikuwa anashambulia, lakini bado hoja ni ile ile, watu wanazidi kulalamika uwezo wa kutumia nafasi ambazo mnazitengeneza. Hii dawa yake ni nini na kwa nini inatokea?
Steven Barker toka afike hapo mwaka mmoja kasoro kidogo, ndio kwanza anapoteza game ya kwanza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Steven Barker wakati anakuja hapa Dar es Salaam Young Africans wametufunga zaidi ya mara 5 mfululizo, lakini Steven Barker toka afike Tanzania, game ya jana ni dabi ya 4 ndani ya Jamhuri ya Muungano.
Ndio. Wa Tanzania.
Kwenye dabi 4 Steven Barker amepoteza dabi moja, amefungwa moja, amewini moja, amesuluhu game mbili.
Mbili.
Hii inaonyesha namna ambavyo tuna mwalimu ambaye ana quality kubwa ya kuona namna ambavyo anaweza kutufikisha kwenye nchi ya haki. Kwa hiyo yako maneno mengi yatasemwa, viko vitu vingi vitazungumzwa, lakini ukweli utabaki pale pale, mpira una matokeo. Mimi binafsi nakubali uwezo wa mwalimu Steven Barker, naendelea kumuunga mkono, naamini Simba itakwenda itafanya vizuri.
Yeye jana ameangalia vizuri game na imani atarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Yale ambayo yaliyokuwa mazuri yataendelea kuwa mazuri zaidi, na yale yatakayokuwa mabaya ataondoa kwa mabaya kuleta kwa mazuri.
Mapungufu ambayo anahitaji labda kuongeza nguvu ikiwemo kwenye kikosi, sajili bado zinawezekana zikafanyika. Unatamani wapi waongeze nguvu?
Ya, mimi ni mshabiki, kazi yangu ni kushabikia na kusupport. Swala la kitaalamu la kifundi linamhusu Steven, mwalimu Steven Barker. Yeye ndio alopendekeza kwenye usajili. Naamini kwamba timu ameiona, wachezaji amewaona, atakaa na management ya Simba. Kama siku zilizobaki anaona kwamba kuna haja ya kuongeza mchezaji ataongeza, na akiona kwamba hakuna haja ya kuongeza mchezaji hawezi kuongeza. Lakini kimsingi kama mimi shabiki, kazi yangu fanyaje? Ni kusupport. Yako maneno mengi yatazungumzwa, viko vitu vingi vitasemwa, lakini ndio asili ya binadamu, kila mmoja na mtazamo wake na maoni yake katika jambo.
Kisugu, ni kama mashabiki wa Simba hawawalindi ama hawawatendei haki wachezaji wale ambao pindi wanaonekana kutokuwa sawa, ni kama hamui kama Young Africans ambavyo walifanya kwa Prince Dube. Uvumilivu wenu hampo nao kama mashabiki wa Young Africans.
Nikupongeze sana Mary kwa swali zuri. Unavyojiuliza wewe mwandishi ndivyo ambavyo ninavyojiuliza mimi Kisugu. Leo mashabiki wa Simba ndio tunaongoza kuondoa wachezaji wetu mchezoni.
Au mengi sana, kwa sababu tuna watu, unaelewa, yale magoli yatakuwa mengi sana kwa sababu tuna watu pale, tuna watu kweli kweli, na tegemea kuna baadhi ya timu pale watakula goli 7, 8 na wengine watakula faini, watakuwa waingize timu uwanjani. Gari ndio limewaka lile, Gari limewaka ile ufunguzi wa ligi.
Gari limewaka. Sio mapema sana.
Si, Yanga sisi hatukusajili kwa ajili ya hii, tumesajili kwa ajili ya mechi za kimataifa. Hapa tunapiga piga plush tu kama mazoezi ligi, brush tunapiga piga brush tu.
Ah, wananchi mnajiamulia mambo.
Nakwambia, si umeona kikosi chenyewe, kikosi chenyewe kinasoma, kikosi chenyewe kinasoma cha mabilioni ya hela, unanielewa?
Kumbe jana kulikuwa kuna wengine bado hawajaingia.
Bado sana kuna watu pale wamekaa juu ya jukwaa wala hawajavaa jezi jana. Subiri ligi si ndio imeanza hii, inaanza Ijumaa. Subiri utaona mambo, utaona makubwa kweli kweli pale kwa Yanga Afrika.
Kwa hiyo ile kauli ya GSM Yanga bingwa itaendelea kuishi.
Itaendelea, ile itaendelea back to back mpaka mara 10. Kwa hivi matatizo ya Simba, vile matatizo ya Simba vile wanaweza wakaja hata kuomba ushauri kwa injinia, waombe ushauri namna ya kuongoza vilabu hivi.
Wewe unadhani hiki kinachowakumba Simba shida ni nini?
Shida naiona mimi kubwa, kwanza kutokumheshimu mwenyekiti wao Mangungu, wanamnyooshea sana vidole yule mzee, kila akiwaelekeza wao wanamnyoshea vidole. Tatizo nalo hilo, tatizo kubwa sana hilo, wasimnyoshee vidole yule mzee. Mzee wamsikilize, wamsikilize, mambo yote yatakuwa sawa, wamsikilize.
Kwa hiyo nyie mechi mlimaliza mapema.
Sisi tulimaliza mapema, tunajua hii kama mazoezi tu. Sisi tumesajili kwa ajili ya mechi ya kimataifa.
Mechi mlimaliza vipi?
Kwanza sisi kama wazee, nafikiri uliona tulishafanya dua. Kwa hiyo hamna kilichopita pita. Wamejitahidi kupunguza magoli. Sababu goli zilikuwa 5 jana.
Kumbe
Wamepunguza ndio ikawa ni goli moja.
mechi mlimaliza nje.
Ah, tulikuwa tushamaliza nje mechi. Mechi tushamaliza nje. Tushamaliza nje mechi siku nyingi.
Jiamulia tu yani.
Sisi tunajiamulia mambo. Na mwaka huu naamini kama sio mechi 5 au 7 Yanga bingwa.
Unasema?
Kama sio mechi 5 ama 7 Yanga bingwa tena.
Au ujio wa mnyama pale Jangwani ndio unaendelea kuwasumbua kile ambacho nyinyi mlikifanya.
Lilo nalo tatizo. Na nakupa salamu ukawaambie wasije wakarudia tena ule uchafu wao waliofanya pale. Unanielewa? Wasije wakarudia tena ule uchafu waliofanya pale. Ndio naona mambo mengi yanatrend yanakwenda tofauti tofauti.
Kwa hiyo ni kama laana mna.
Kama laana hii waliopata na waliohusika wote wauige yule aliyokwenda kutoa pale.
Kwa hiyo suluhisho la haya
Ni kwenda kutoa, watafute mtu fungu lake, hata kama mbaki mchanga atoe. Unaelewa? Atoe na aombe radhi kama yule aliyokwenda.
basi hivyo.
Na asivyo hali itaendelea. Hii hali itaendelea, itawakuta mambo mengi itawakuta. Na ukisema hata uchaguzi utakuwa hakuna. Nakwambia, na tulisema mwanzo kabisa, waende watu pale, yule bwana jiona alikwenda pale kuchafua. Hata kama mbaki mchanga, achukue mchanga wake atie kwenye mfuko, aombe radhi aondoke nao.
Jana mnyama alikuwa kiganjani
Kabisa. Jana kaingia kwenye mfumo. Alikuwa kaingia kwenye mfumo. Umeelewa? Jana kaingia kwenye mfumo na bado yule mechi zote hizi. Zote mechi zetu ile tutakuwa tunamfunga. Tunakwenda kabisa.
20 za mwanzo
Unanielewa?
mlikuwa mnamsoma mpinzani.
Pale kwanza tulikuwa tunamsoma mpinzani, pili tunaangalia hao watu wanakujaje. Zile dakika 20 zao za mwanzo.
kwa mliingia kwa heshima.
Tuliingia kwanza kwa heshima kuwaangalia hao watoto kwa sababu ujue yule mtu tushamfunga zile mara 6. Lazima na yeye ataingia katika kujihami kutoka angalau apate goli. Kwa hiyo tulimwangalia tukaona hana jambo. Angalia baada ya dakika 20.
Kwa aliingia bila adabu.
Hakuheshimu, hakutuheshimu jana.
Dakika 20 zilimwachia akawa anaishia katikati pa. Baada ya hapo jambo likawa limekwisha.
Kina Yusuf Kagoma katikati pale umepotea kabisa.
Tunakugulia ni kweli, lakini dakika zao tulihesabia ni zile zile 20 tu. Baada ya hapo simuona tena, wakawa wanatafutana. Majukwaa yote ya Simba ilikuwa kimya muda wote, walikuwa wanajua kwamba hii chuma inaingia.
Lakini tumesikia baadhi ya mashabiki.